Mwekezaji wa klabu ya Simba ameweza kuzungumza kwa majonzi na kuweza kuonyesha hisia kali baada tu ya mashabiki wa klabu ya Yanga kuweza kumtukana kocha Miguel Gamondi pamoja pia na wanachama kutokea kwenye klabu ya Wananchi, huku Mohamed Dewji katika exclusive interview katika jambo aliloweza kulizungumza ni kuhusiana na kuweza kumpa pole kocha Miguel Gamondi, kocha mu Argentina, na huku akiweza kuelezea kwamba hii ndo Bongo na hii ndo ligi ya Bongo, wanakupenda kwenye mafanikio, wanakupenda siku za furaha, ila siku za huzuni na siku za changamoto huwa Watanzania hawana uvumilivu. Na katika jambo ambalo hata mwenyewe Mohamed Dewji alishawahi kulipitia na ameendelea kulipitia kipindi ambacho Simba ilikuwa inafanya vibaya, maanake ilifikia hatua mashabiki, wadau wa soka wakaona kwamba yeye Mohamed Dewji amekuwa sio mwekezaji bora. Kwa hiyo kilikuwa ni kipindi kigumu, watu wengi walikuwa wakimtukana, na hii situation ambayo anaipitia sasa hivi kocha Miguel Gamondi ni situation ambayo bila shaka kwa kila mtu na mtu yeyote ambaye angekuwa katika nafasi hiyo, maanake ni lazima angeweza kujisikia vibaya. Mechi mbili zinamfanya sasa hivi kocha Miguel Gamondi aweze kukosa amani. Ameendelea kutukanwa na kila siku anazidi kutukanwa na kila siku anaendelea kuongelewa vibaya katika mitandao ya kijamii na haswa kuanzia kwa wale mashabiki pamoja na wanachama na wadau wakubwa. Ndio maana mpaka sasa hivi watu wengi ambao wamekuwa na future na klabu ya Yanga kwa kocha Miguel Gamondi wanamwombea katika michuano ya klabu bingwa aweze kufanya vizuri, ili mradi kile kinachoendelea kuzungumzwa kiweze kupoa na aendelee kujiamini kwa uhakika kwamba hii ni changamoto na ni hatua ambayo kila binadamu ni lazima aipitie. Kufeli, kukosea ama kupitia changamoto ni sehemu ya maisha katika ile hatua ya binadamu kwenda kupiga hatua zaidi kuelekea sehemu nyingine. Cha msingi tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboy Media.